Tangu chama kimeanzishwa hiki kimekuwa kinafanya chaguzi kila baada ya miaka 5. Mwanzilishi Mzee Mtei alichaguliwa akatumikia miaka 5, amefikisha miaka 66 akasema, jamani, mimi inatosha, nishakuwa mtu mzima. Kwa maneno yake mwenyewe, lazima damu mpya ichukue uongozi wa chama. Akamwachia aliyekuwa katibu wake mkuu Bob Makani.
Ndio.
Bob Makani akaongoza miaka 5, amefikisha miaka 67 akasema, mimi ninatosha. Miaka 5 yangu inatosha, wachukue vijana. Mwaka 2003 ndio akachukua mwenyekiti wetu wa sasa Mheshimiwa Mbowe, katibu mkuu akiwa Dr. Slaa. Sasa mwenyekiti ana miaka huu ni amemaliza miaka 21 akiwa mwenyekiti. Anachaguliwa huwa hatutoi sisi nani fomu moja ya kugombea. Tunakaribisha wa nini? Wagombea wengi.
Na miaka yote wamekuwa wakijitokeza.
Wote miaka yote wamekuwa wakijitokeza. Unanifahamu? Kwamba nikiwa hai hii ndio kazi yangu. Kwa hiyo hii kama ni wito, huu ndio umekuwa wito wangu. Na kwa sababu hiyo hilo wazo la kukimbia na kuacha mapambano halikuwahi
Mheshimiwa Lissu, wewe ni
Wakati wa kufanya shughuli za madini kwa faida kubwa ni sasa. Karibu Econec Mintech Limited Mining Tools and Equipment. Tunatoa huduma ya exploration kwa hatua zote, yani geosurvey, geophysical na geochemistry. Kwetu sisi pia ni wataalamu wabobezi wa kutengeneza viwanda vya uchenjuaji wa madini ya aina zote, yani mining processing plant, kama vile VAT leaching plant, CIP plant, CIL plant, smelting, consolator plant na winchi aina zote. Econec Mintech Limited tunatoa ushauri wa kitaalamu wa madini kwa wachimbaji wakubwa na wadogo wa aina zote za madini. Pia tunabaini na kutoa tiba kwa aina zote za magonjwa ya udongo unaoleta shida katika uchenjuaji wa madini. Tunapatikana Usagara, chuo cha ndege, barabara ya Fela, karibu na sheri ya mafuta ya Auto Station jijini Mwanza, ama tufikie kwa sanduku la posta 11951 au kwa simu namba 0749000851 au simu namba 0712272333 au WhatsApp namba anza na alama ya kujumlisha 260774534162. Nyote mnakaribishwa.